Mama, usijali, utakuwa sawa.
Dokta, dokta, mamangu anaumwa. Anaumwa sana, naomba unisaidie dawa.
Mgonjwa anasumbuliwa na nini?
Dokta, anasumbuliwa na kifua na kichwa kinamuuma sana, naomba unisaidie dawa.
Relax, punguza pressure. Nadhani kwenye upande wa kichwa hizi action zitamfaa mgonjwa wetu, na hizi hapa zingine nadhani zitamfaa.
Bebe. Mama.
Baba.
Mama.
Mwana, amenipenda. Amenipenda wanangu.
Ndio mama, tunakuelewa. Mama.
Mama.
Mama. Mama.
Mama. Mama.
Kaka, mama amekufa.
Tony, naomba nyamaze. Sawa. Mama tayari kashatuacha. Alafu ili swala la msiba pia hata mimi limeniumiza. Naomba ufute machozi.
Bobo, kila chozi la mwanaume linamaanisha. Hauwezi kujua kwamba uthamani wa mama yangu hapa ulikuwa kivipi. Angalia familia niliyoachiwa. Angalia maisha yangu mimi nilionayo. Angalia pia na mazingira ninayoishi mimi. Unafikiri mimi nitaishi vipi?
Pole. Shapoa.
Bwana Shemeji, pole na msiba.
Pole sana. Shapoa.
Pole sana. Bwana Shemeji, usiwe na wasiwasi. Mimi hapa japokuwa ni mdogo, lakini mimi ni tajiri. Nadhani wote mnalitambua. Kwa hiyo kuhusu swala la msiba, msiwe na wasiwasi, nitaligharamikia. Usinidharau kwa jinsi nilivyo, nina pesa na kila kitu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, nipo pamoja na nyinyi. Pole sana. Pole sana ndugu zangu. Hata mimi huu msiba umenigusa sana. Tulimpenda sana mama yetu. Ajay.
Yes.
Tabidi tufanye hivyo.
Sawa boss.
Kwa sababu hawa ni ndugu zetu.
Sawa sawa.
Bwana Shemeji, tahakikisha hilo nalitimiza. Tuko pamoja.
Tony, hii ni kama bahati.
Bobo, unaniambiaje kwamba ni kama bahati? Wakati huyu jamaa pesa zake sio za halali. Wewe unafikiri kwamba baada ya msaada nini kinafuata? Eh? Unajua vitu vingine usipende kurahisisha.
Jamani, poleni na msiba.
Asante.
Angel, pole sana. Naelewa maumivu unayopitia, lakini pole sana. Ajay, mpatie huyu pole yake.
Samahani kaka, labda nikusaidie nini?
Ni kweli nilikuwa na mazungumzo na bosi wako, ulivyofungua geti nikajua labda ushapewa taarifa.
Basi nisubirie hapa nikampatie taarifa bosi wangu.
Haina shaka.
Bosi, samahani, kuna mgeni wako hapo nje.
Nafikiri leo nilikuwa sina appointment na mtu. Anyway, naweza kumruhusu akaingia. Karibu brother. Karibu sana uketi.
Asante sana. Asante.
Naona umeamua kunifanyia surprise kubwa leo bosi wangu.
Naona maendeleo yanaendelea vizuri sana.
Yeah. Mafanikio yangu yanaongezeka kila kunapopambazuka.
Mambo yanakuwa mazuri sana. Nahitaji ya mafanikio yazidi kuongezeka kila panapokucha.
Sawa bosi. Zuu,
Yes, boss.
njoo mara moja. Mpatie kinywaji mgeni.
Sawa bosi.
Ajay, huyu ni mfanyabiashara mwenzangu. Tunashirikiana naye katika biashara na pia ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kaka, huyu ni kijana wangu. Nipo naye katika mizunguko yangu ya hapa na pale. Kwa hiyo nitapenda kama mkifahamiana.
Karibu nyumbani. Naitwa Ajay. Nafurahi sana kukutana na wewe. Jisikie upo nyumbani.
Oh, asante sana kufahamu. Naona muda umenitupa mkono, naomba unipe ruhusa niweze kuondoka.
Nashukuru kwa kunisalimia. Nimefurahi sana. Karibu tena.
Oh, asante sana. Bwana J, mimi naomba niwaache.
Karibu sana.
Zungumza kilichokuleta na mambo mengi ya kufanya.
Angel, swala langu ni lile lile. Tambua mimi nakupenda sana na pia nahitaji kuwa na wewe.
Hivi wewe unayejiita tajiri mtoto na akili kweli? Hmm? Juzi tu nimetoka kumstiri mamangu, leo unaniambia upuzi kama huu? Upo serious kweli?
Samahani sana Angel, ni upendo wangu tu kwako.
Angel, nakuhitaji mara moja. Angel, yaani unafahamu kabisa kwa sasa hivi tuko wakati gani? Juzi tu tumemstiri mama yetu. Halafu leo unaenda kusimama na mwanaume tena machupa. Hivi naingia akilini hiyo? Eh?
Alisema ana shida na mimi, ilibidi nikamsikilize, lakini mazungumzo yake yalikuwa hayana maana yoyote.
Sister, hebu naomba uwe makini sana huyo mtu. Kwa sababu hata pesa zake zenyewe sio halali, za kishirikina. Kwa hiyo unapoonyesha ukaribu naye, hata jamii inayotuzunguka itatuhisi vibaya. Alafu pia hata wewe pengine matatizo ya ukuta. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Okay, sawa.
Kuna ugeni ndani ya himaya yetu.